Saa 9:30 usiku ni saa ya kupokea mafunuo na milango ya kiroho kufunguka. Yaani Jumatatu saa 9:30 usiku ukisema nataka nifunuliwe kuhusu habari za mtu fulani, nijue huyu ana kitu gani, amefanyweje, amerogwaje. Bwana asifiwe sana. Kama ni mume, mke au mtoto, saa 9:30 usiku huwa milango ya kiroho inafunguka. Mapazia yale ambayo Mungu ameyaweka kutenganisha huko yanafunguka. Kwa hiyo kunakuwa wazi, kunakuwa na mwingiliano kati ya malaika wa mbinguni na binadamu duniani. Roho zile zinawasiliana. Bwana asifiwe sana. Ni rahisi sana wewe kupata ufunuo, yani kuuliza fulani ni nani, nataka nijue fulani ni nani, mbona ananisumbua akili, ni mchawi, ni mtu mzuri? Haleluya. Kwa hiyo pale utapata majibu na mafunuo mengine ya wazi. Aidha utasikia sauti au Mungu atakufunulia kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Lakini pia siku ya Jumatatu saa 10 kamili usiku. Sasa hapo ni ile ya usiku, ni saa ya kuomba ushindi mkubwa wa kiroho. Sema kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kwa wote, haijalishi wewe nyota gani, nyota gani. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Saa 10, ile saa 10 alfajiri ya usiku ile, ukisema nakamata na watandika wachawi na wang'oa meno, huo ndo muda wako. Bwana asifiwe sana. Kuwagaragaza. Unajua lokola tukawii ile nakanyaga na sigina, na hata mmu kanisani nasema sigina sigina na siginaga muda sio wakati mwingine. Nakuta na sigina na sigina wewe. Nashangaa hawezi mpenda ambao jana alikuwa anaimba sigina sigina. Leo hii kasiginwa, hayupo kanisani, kapigwa kipigo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ni kwa sababu ya kutokujua milango hiyo ya kiroho. Yaani Mungu ni Mungu, ana ratiba. Sema amina. Sisi kulikuwa na kalenda moja tunaita ile inaitwa Anolusia Lucifer kalenda. Ile tulikuwa tunaenda nje ya haya masaa. Yaani tunajua saa fulani ni muda wa Mungu, saa fulani ni masaa ya huyo Mungu. Kwa hiyo ni vigumu kuzulika kwenye kitengo kwa nacho, sababu tunajua masaa hatari na masaa ambayo sio hatari kwa jambo fulani. Kwa hiyo hii Jumatatu unaweza ukaomba, mfano ukasema unaomba uponyaji. Bwana asifiwe sana. Siku gani? Jumatatu. Unakuta umeomba kuhusu mtoto imetokea, lakini uponyaji huna. Bwana asifiwe sana. Au umeomba kuhusu hekima imekuwa, lakini huo uponyaji hujapata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hiyo ni siku ya nini? Ya Jumatatu. Malaika wake anayetawala ni Gabriel. Bwana Yesu asifiwe. Huyo unaweza kumtumia pia siku ya Jumatatu. Haleluya. Na kutuma Gabriel kwa jina la Yesu. Usimtume wewe kama wewe eti nenda Gabriel. Na kutuma Gabriel kwa jina la Yesu, fanya 1 2 3. Amina. Au naomba kwa jina la Yesu Kristo au kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumanne. Jumanne ni siku ya ujasiri na ushindi. Sema ujasiri na ushindi. Lakini pia usisahau Jumatatu ni siku ya mambo mengine, mfano unapoomba kuhusu kuondoa nuksi, mikosi. Amina. Siku ya Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo unapoingia kwenye vita vya kiroho saa 10 ile, yani Jumapili saa 10 ya usiku ya Jumatatu, si ndio? Pale kwenye muda wako wa ushindi dhidi ya vita vya kiroho kupiga. Usisahau kufuta mikosi, kupiga mabalaa yoyote kama yapo kwenye maisha. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumanne hiyo ni siku ya ujasiri na ushindi, lakini saa 11 alfajiri na saa 5 asubuhi mpaka saa 5 pale, saa 11, saa 12 mpaka saa 5 asubuhi Ni mida mizuri ya kuvunja vizuizi vyovyote vile. Bwana asifiwe sana. Kila kizuizi kinachokuzuia popote pale, kinachozuia mambo yako, kuanzia saa 11 Jumanne, ile saa 11 mpaka saa 5 asubuhi ya Jumanne ni muda mzuri. Ondoa hivyo vizuizi kwa jina la Yesu. Sema amina. Unakuta unataka ufanye kitu fulani, vinakuzuia. Unataka ujenge, kizuizi kinakuja. Sijui hapa ile eneo la TANROADS. Bwana asifiwe sana. Unaenda unafanya vitu fulani, kazi, unaenda kwenye kazi kwa apply, kuomba, nakwambia bado subiri subiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini pia siku ya Jumanne ni siku ya kuondoa hofu. Sema hofu. Ukiendekeza hofu Jumanne basi maisha. Jumanne ni siku ambayo pia kwenye matendo sasa, hapa sijazungumza, hapa nimekuwa kimsaada zaidi kwa wewe muombaji na wewe unahitaji matokeo ya jambo fulani. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiwaambia na matukio mengine, Jumanne usikope deni siku ya Jumanne. Sawa watu wa Mungu, itakusumbua sana. Yaani hilo deni yaani iko hivi, utakuwa hata na hela kabisa ya kulipa, lakini utakuwa mzito kulipa mpaka mpelekana kwenye sheria. Wewe unaona mtu anakuta ana pesa vizuri, lakini kulipa yani mpaka bwana tutashtakiana. Serikali za mitaa pale zinakaliwa na hela anayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa kama wewe ni mpendwa unakopa Jumanne, ujue utakuwa mzito kulipa. Kwa hiyo utaonekana kama babaishaji. Bwana asifiwe sana. Au utakuta huo mkopo hautakusaidia. Unakopa kwa ajili ya biashara fulani, ghafla inaporomoka. Unanunua vitunguu vinaoza, unafanya hiki vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jumanne. Lakini Jumanne siku misukule inafanywa mnada Jumanne. Bwana asifiwe sana. Na Jumanne sisi kule tulikuwa tunavaa nguo nyekundu. Nguo nini? Kuonyesha ujasiri na ubabe. Bwana asifiwe sana. Yaani ukivaa nguo Jumanne, nguo nyekundu, aisee hata kama jamaa njemba fulani itakuogopa. Ukiambia we na kushikisha adabu. Jumanne inanywea. Bwana asifiwe sana. Shetani anatumia hata mavazi. Sema amina. Sema amina. Haya, siku ya Jumanne kwenye maisha mengine pia, matendo mengine ya Jumanne ni siku ya fitina. Sema fitina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mahusiano, yani mtu akisema tuachane Jumanne, ukaambia basi basi tupeane baraka, kila mtu aishi maisha yake. Jumanne hapo kurudiana ni ngumu. Sema amina. Hapo bwana mahusiano basi uhesabu yamesha. Sema amina. Au mtu akasema nakufunga Jumanne, ukiangalia kwenye ratiba Jumanne, hiyo kesi itakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Ni bora umalizane naye nini mapema. Sema amina. Ai, ili mjue siri zingine. Sema amina, amina watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini pia siku ya Jumanne saa 12 jioni, omba kuharibu na kurudisha nyuma mishale ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa 12 nini? Jioni. Kama sasa hivi ni saa ngapi? Saa 12 lazima tukatamke. Na leo si Jumanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna mishale itakuachia kwa jina la Yesu, itavunjika. Yaani leo utaka uone, utaanza kuona. Tutafanyia kazi hapa hapa saa 12 itakuwa hata na dakika 5 3. Kila mtu kwenye mishale yako wewe ukapige. Leo si Jumanne, utaanza kuona matokeo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamaliza pia Kwa wakati. Haleluya. Haribu ile mishale ile. Irudishe nyuma. Ukisema mshale wa magonjwa, mshale wa nini, mshale wa kichawi, mshale wa kukataliwa. Bwana asifiwe sana. Inaipiga na irudisha nyuma, yani ilikotoka, yani ukanyofoka ukamrudishia aliyeyatuma kwako, yanaenda. Sema amina. Saa 12 jioni. Omba kuharibu na kurudisha hiyo mishale kwa yule adui. Sema amina. Saa 4 usiku omba ushindi dhidi ya kesi yoyote ile au dhuluma yote ambayo umedhulumiwa. Ukiomba siku ya Jumanne saa 4 usiku kwamba kuna dhuluma fulani imefanyiwa, amina, au kuna kisingizio fulani imesingiziwa kesi. Haleluya. Jumanne saa 4 usiku ile kesi unaifuta. Haleluya, haleluya. Pale Mbeya nilikutana na watumishi mmoja pale Kabwe. Bwana asifiwe sana. Kama unafahamu wale kina Mwafulango, Bwana asifiwe sana. Sasa pia nawajua. Haleluya. Pale kuna bwana mmoja aliwaambia na wafunga. Ilikuwa ni kutengeneza 666 iliyogawanyika, yani miraba 9 ya jua. 666 asili yake ni miraba 9 ya jua. Yaani mnaweka vikundi kila pembe za dunia. Vinaibuka vikundi vingi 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 vingi. Sijui hiki kikundi cha wema, hiki kikundi cha nini cha kufana kuzikana, hiki kikundi sijui cha boda boda, hiki kikundi sijui cha madereva nini. Bwana asifiwe sana. Madereva bajaji. Bwana asifiwe sana. Hiki kikundi cha Waluguru, hiki kikundi cha Wanyakyusa, hiki kikundi cha Wahaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kikundi cha nini? Hiyo ni miraba 9 ambayo tulikuwa tunatengeneza ili yule anayeanzisha hilo wazo, Bwana asifiwe sana, iwe rahisi ile nguvu ya mpinga Kristo. Baadaye watu si wataamini kwamba itakuwaje, natetemeka, manake sipo kwenye kikundi cha Kihaya. Kwa hiyo nitakapofariki yule Mwaya hao hawatahusika kwangu. Bwana asifiwe sana. Asa anakuwa na hofu. Amina. Hofu ya nini? Ya kifo. Kwa hiyo anabaki sasa vile vyama vinakuwa na nguvu. Hata wapendwa kanisani wanajikuta hapo kwenye vyama mbalimbali hivyo. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku kule kwenye chama inaletwa hiyo ajenda. Haleluya. Inaletwa ajenda, sema ajenda. Wanasema jamani, sasa kwenye chama hiki tumekaa muda mrefu, tutengeneze siku sherehe. Sherehe tu ya kufurahia chama, zinawekwa pombe pale nini na nini na nini, na wewe umo. Si lazima utafika. Bwana asifiwe sana. Shetani ana siri kubwa, ana plani kubwa. Usiweke hofu. Bwana asifiwe sana. Ukishaingia kwenye hofu za namna hiyo, hiyo ni moja ya vitu ambavyo tuliviplani kuvileta kwa ajili ya kuharibu nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnaunda au mataifa, au pale kwenye mataifa mnaingia taifa hili, mataifa mnapoona vita vinatokea, mapigano mara huko sijui wapi na wapi wanapigana, wale ulimwengu wa roho ni kitu hiki. Bwana asifiwe sana. Wala sio watu wa mbali, ila tu wanatofautiana miungu wanayoiamini. Mfano Irani wanaamini Baali, Baeli yule ambaye anasimamia vikosi 66 vya kuzimu, jimbo lake lile la Mirihi, kwenye majimbo 4000 ya kuzimu. Bwana asifiwe sana. Aya, pale Amerika ni Lucifer mwenyewe, maana mle tulikuwa Texas mle, napita naye hivi, jamaa na mvuto. Naposikia Lucifer ni handsome. So huyu anayechinjwa na mipembe hivi. Yule jamaa nilipokuwa kuwa giza mle California, napita naye hivi, wanawake wanamkimbilia. Yaani hata wanaume wanavutiwa na yeye. Bwana asifiwe sana. Ni handsome. Bwana asifiwe sana. Ni malaika ambaye ana mbawa nne, wakati mwingine anapotokea anakuwa na mbawa nne kubwa.
Mbawa hizi mbili hizi zina ni serafi. Bwana asifiwe sana. Na hizi mbili zinapiga radi, ziko huku chini. Radi muda wote akikutokea hivi huwezi kukaa. Bwana asifiwe sana. Lakini muda mwingine anakuja kama jamaa fulani hivi, ila utaona uwepo wake ni wa, yani sio wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Ndio nasema huyu ndio Lucifer huyu. Mbona jamaa tu huyu. Ndio hapo Biblia inasema mataifa yata nini? Yatashangaa kwamba huyu ndiye aliyetetemesha wafalme. Huyu ndiye aliyetikisa dunia. Maana ni jamaa tu. Bwana asifiwe sana. Kana six pack nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ana maumbo tofauti tofauti. Siku ya wakati ameshuka hiyo siku ya viapo ndo akawa anaongea hivyo. Alikuwa amekuja na zile mbawa za utisho, radi zile. Kwa hiyo mnaongea hivi mnajifunika ile nani, ile vazi, ile kofia mpaka humu muangalie. Mpaka aruhusu muda ule kisha ameshaongea amemaliza, ndio wote mnapiga, mnakaa mkao wa kapa, mnaanza kusema kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mnaposikia shetani huyo Lucifer ana maumbo mengi. Kuna hilo la malaika, wakati mwingine anaweza kuja kama binadamu, wakati mwingine ukimwona hivi ni joka lenye vichwa sita kubwa sana. Wakati mwingine kama tai, ana macho mbele na nyuma, lakini tai mkubwa sana. Haleluya. Wakati mwingine tulikuwa tunakaa naye pale, akienda kukaa kwenye kiti chake pale anaongea, unamuona ni kama simba mweupe, alafu humu zinapita radi, anaongea radi zinatoka na ana sauti nzito. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe unaposema unampiga huyo jamaa haleluya, ana siri, ana uwezo, aliiba. Kuna jiwe moja pale Ikulu alichukua, ndio hilo anaotesa, ana uwezo wa kumuua binadamu mwili. Bwana asifiwe sana. Ila roho tu ndio hawezi. Hata kama una upako vipi, mwili anaweza kuua. Hilo jiwe, hiyo siri aliyoiba pale. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapo ndio akawa anaongea kwenye juzulio huko, tukaanza kujifunza elimu nyingi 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 jinsi ya kupigana na makanisa. Freemason kuna vyama vingi pale, kuna Illuminati, kuna Speculative Freemason, kuna Operative Freemason, kuna hawa Skull and Bones, kuna wengine wale Money Power Family, mashoga. Sasa Baphomet pia wako hapo, ambao viapo vyao mnaposema, unapotamani utajiri wa mwingine, wao anapoingizwa kwenye maagano, kwanza anakuwa uchi. Anapoingia kwenye mlango hivi, kama ni mwanaume anakutana na wanaume wenzio wamepanga msafara, panga msururu, anawabusu, anawabusu, naye anaenda anamaliza mpaka anakaa mwisho huko. Unapomaliza kubusu pale, anaenda kubusu tena mbuzi, uchi wa mbuzi, anaenda na ubusu, anasema wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio Mungu wetu. Alafu hatua ya mwisho anaambiwa achukue msalaba ukojolee, na kojolea msalaba, kwamba hiki kitu kilifanyika ni upuuzi mtupu, hiki ni kiumbe cha kijinga kilifanya haya mambo, kuleta hofu kwa dunia, kwa binadamu. Kinasisitiza habari ya jehanamu ili hali ya kula jehanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hao usicheze. Bwana asifiwe sana. Wewe uko kwa Yesu huku unalinga, kuna raha, kuna raha, kuna raha. Kule hakuna raha. Sema amina. Raha ulionayo ndani ya Yesu, hiyo ni zawadi kubwa. Sema amina katika jina la Yesu aliye hai. Usiogope. Sema amina. Wachawi wakikuona wewe wanatamani maisha yako. Sema amina. Wanatamani wangekuwa kama wewe. Sema amina, amina, amina. Rizika, umepata nini kidogo, rizika, mshukuru Mungu.
Atakufungulia mlango mwingine tena. Sema amina. Sasa ukishaingiwa na tamaa, tamaa ndiyo inayokupeleka kwenye hatua mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani maisha ya mtu mwingine, unatamani uyaishi maisha kama yale, wewe unajua alikotoka. Bwana asifiwe sana. Kwenye vyama vya Freemason kuna vingine ndio vinavyoasisi masuala ya ushoga, usagaji, mambo hayo mbalimbali tofauti tofauti, ajali hizi. Pale nilikuwa na fimbo ambayo ile fimbo inaongea. Bwana asifiwe sana. Inaongea. Haleluya. Nataka niende safari fulani, ile naiweka chini, niende au nisiende? Nakwambia usiende, inakuwa nzito kuinyanyua. Bwana asifiwe sana. Nikwambia hii safari usiende, hii nenda, safari nyepesi. Kuna mgeni anakuja kutembelea, anakuja saa ngapi? Ile fimbo nasema anakuja saa 5 au anakuja saa 2. Saa 2 kamili au na dakika ngapi? Atakwambia na dakika 5. Sasa huyu mgeni ni mzuri au mbaya? Itasema huyu mgeni ni mbaya kwako. Kama mbaya niondoke dakika ngapi? Nakwambia toka hapo saa 2 na dakika 3 au 4. Na mtu yule akifika pale tu anaambiwa ametoka sasa hivi, akaanza kusema hiyo sasa ya mbinguni. Chama cha Enki na Enlil, chama cha Mikaeli kilikuwa kinaitwa Enlil. Chama cha Enki kilikuwa ndio chama cha Lucifer. Kuna Lucifer watatu, kuna Lucifer Karat, kuna Enki Lucifer na Luciferi mwenyewe. Unapopiga Luciferi, kuna Luciferi Karat, Bwana asifiwe sana, na kuna Luciferi Enki, Bwana asifiwe sana, na kuna Luciferi yuko hivyo hivyo anaitwa Luciferi. Bwana asifiwe sana. Sasa hao akasema kwamba kulikuwako pale mpaka kugawana mbingu, kugawana na dunia. Akasema kama huyo Mungu wenu sera zake zinakubalika, alipotengeneza kiumbe kingine, yani binadamu, nyinyi mlipotengenezwa, kama huyo Mungu wenu nawapenda, nilienda kutengeneza udugu pale bustani ya Eden. Kama sera zake zingekubalika, huyo binadamu asingenikubali. Lakini kwa kuwa sera zake ni za kikoloni na za utawala wa kidikteta, akaamua ashuke bustani ya Eden, akampunguzia binadamu miaka kuishi, akaondoa DNA, yani vinasaba vya kuishi milele, akaamua kumpa udhaifu, kupunguza kinga, augue magonjwa, afe mapema. Na hivyo akampa 10% akili kati ya 90%, akamwondolea 90%, akampa 10% akili. Na miaka yenu imekuwa michache kwa sababu huyo Mungu wenu. Tukapewa darasa. Akaja Master Malaki. Kuna Malaki, kuna Tera. Tera aliiba sanduku la agano, naye akaanza kutoa masomo na uchawi, akaanza kufundisha pale uchawi mbinguni, kwamba bwana kule mbinguni jinsi ya kuwataki wale jamaa ni 1 2 3. Anafundisha jinsi mbinu za malaika, masaa yao, Bwana asifiwe sana, jinsi ya kuwataki malaika. Ikitokea sasa ndo Mikaeli amebadilika, kuna vita, tupiganaje naye? Bwana asifiwe sana. Anafundisha huyo Mikaeli namba 1, ukimwona yeye huwa anakuja akiwa anatanguliza panga hivi, ile panga yake inadondosha moto hivi. Huyo ni Mikaeli namba 1. Namba 2 anashika panga hivi. Mikaeli namba 3, yeye panga zinatoka ndani yake. Yaani yeye hana haja ya kushika panga. Akiingia kwenye vita tu sha ile kule. Bwana asifiwe sana. Na wengine yule anaviringika, anakuja kama serafi hivi. Huyo ni balaa. Maana kama mko huko mnatema mate twa, twa. Huyo kiumbe kafiri anapita katika eneo letu. Naacha huyo hagusiki. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna yule ambaye anakitoka kwenye mageti ya mbinguni anaenda juu, alafu anashuka kwa kasi. Huyo naye ni hatari. Bwana asifiwe sana. Hao tulikuwa tunaita viumbe wa Mwenyezi Mungu ambavyo wala havina uwezo wa kuthubutu kupigana na Huyo Lucifer. Tulikuwa tunaamini ndio Mungu mkubwa. Haleluya. Mchawi unapoona haokoki, unamwambia okoka, anambia wewe. Okoka okoka kitu gani? Haleluya. Wewe kama umeokoka, mbona maisha yako hayo unaendesha toroli? Wanaziaki. Kama umeokoka, mbona tunaenda wote hospitali? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadhiaki kwa sababu ya yale ambayo wanapandikizwa kwenye viwango wala cheo wa level za juu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, amina, amina. Haleluya, haleluya. Sasa sema nachomoka kwa jina la Yesu. Nachomoka kila madhabahu za kichawi ziachie maisha yangu katika jina la Yesu. Kitu kingine watu wa Mungu kinachowazuru ni hofu. Sema hofu. Hofu nimeisema jana, lakini kuna kitu sijagusia ni hofu. Ile hofu, kuna wale watu ambao nakuta anakula kitu anasema hiki kitanizuru au la. Yaani ukishaingiza hofu, kuna wale wanasema ana hofu ya Mungu isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe ukishasema hapa hii dhambi tayari nishaenda jehanamu, we umenaswa. Bwana asifiwe sana. Unakuwa kwenye low frequency. Kwa hiyo majini hayana budi kukuzuru. Shetani hana nguvu kihivyo watu wa Mungu. Sema amina. Yule jamaa yani mpaka afikie sehemu sijui ya kuloge ulogeke, ujue wewe chembe chembe za nguvu zako ndogo sana. Sema amina. Ndogo maana wewe hata maombi hata wewe huombi. Sema amina. Hao wanaologwa sijui amekufa kifo cha kichawi. Hao hamna kitu hao. Bwana asifiwe sana. Ujue ni box kabisa. Lakini wewe ukiwa na nguvu hata kidogo kidogo, vipepo vinashindwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu ametoka kukosea leo sasa hivi anakata maombi anasema siombi Mungu anisikii kabisa hapa. Sema amina. Aya, sasa hivi sijui wale wenye hofu ya ile hofu ya Mungu wanaita, lakini sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ya kawaida, yani una hofu ya Mungu lakini ile hofu yako hiyo ni hatari, wanakuloga kupitia hofu yako hiyo hiyo. Sema amina. Nafika sehemu napita, sijui watu wanakunywa pombe, nafika pale, nimeshanajisika. Hao wachawi sijui watanifanyaje, wataniloga hapa chapu. Wanakuona, wakisha kuona hapo tayari wapo na wewe. Uchawi huwa vinaangalia hekima tu, hofu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na nguvu yako wewe ya ujasiri na imani yako. Huwa wanaogopa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona kama kina watu waliosimama. Bwana asifiwe sana. Wamesimama mbele za Mungu. Hawakuogopa siku zote. Hata nani Yoshua aliambia hao watu ni panzi tu kwetu, ni chakula. Sema amina. Wachawi ni chakula kwako. Ni panzi, ni mende, ni kunguni, wale ni panya. Vile vipanya vinavyosumbua wanapiga. Sema amina. Sasa wewe sasa ukiwa na ile hofu ile unaita hofu ya nini? Bwana asifiwe sana. Hofu ya wachawi. Hofu ya Mungu iliyopitiliza. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Yaani mwingine akiambiwa tu neno, yaani hata wale mabinti mfano anataka kuolewa, anakuja bwana, bwana nimekupenda nataka nikuoe. Ah, shindwe, shindwe. Bwana asifiwe sana. Anaona mzambi sana huyu. Yaani yeye hataki hata yani Bwana asifiwe sana. Sasa hao ndio shetani huwa anawatafuta sana. Nilikuwa nikiona hivyo, huyu sasa ndo nampiga. Sema amina. Unafungwa kabisa, hakuna kuolewa. Sema amina, amina. Haleluya.
Amen.
Low hiyo inaitwa low frequency. Yaani mawazo hasi kwamba muda wote Mungu atanipiga, atanipiga, atanipiga. Mungu hayuko hivyo. Sema nakataa kila hofu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaenda kuona masaa bora ya kufanya maombi na jinsi ya kuomba katika siku zote za juma. Bwana Yesu asifiwe sana. Masaa bora ya kufanya maombi na jinsi ya kuomba katika siku zote za juma. Hii ni moja ya mbinu ya walikuwa wanatumia kuataki, lakini pia mbinu hii ukipata wewe unashinda vita yako. Sema amina. Siku ya Jumatatu.
Ease your body. Ease your